Hadithi niloanza nayo ikisema inna liqatli lhusaini la hararatan fi qulubi lmuminin. Napenda sana maneno kwenye hadithi, tuyachukue moja moja.
Ndio.
Mauaji ya Imam Huseini yana joto. Kitu joto kinatumika katika hisia, hakitumiki kwenye akili. Ana hasira za moto sana, sio? Ana furaha zenye joto sana, ana huzuni zenye joto sana. Kwa hivyo kukisifu kitu kwa harara inamaanisha Mtume anazungumza nini hapa? Hisia. Naendelea mbele, la hararatan wapi? Fi qulub, sio fi uqul, fi qulubil mu'minin la tantafi, halizimiki joto hili. Yani anachotaka kutuambia Bwana Mtume lisizimwe, na muendelee kulia na muendelee kuomboleza na muendelee kuhuzunika, kwa sababu huzuni hizi na kilio hiki na maombolezo haya ndiyo yanaolibakisha joto hili liendelee kuroroma, ambalo litaleta mwamko wa kifikra na mwamko wa kimatendo. Hii ndio madrasa ya Ashura. Ni madrasa ya akili, ni madrasa ya matendo, lakini ni madrasa inayozungukwa na joto na hisia, na hizo hatuwezi kuzipata bila ya kulia. Uislamu unamtaka Muislamu alie,
Ndio.
bali kuna baadhi ya hadithi hata katika vitabu vya ndugu zetu Masuni wamepokea kwamba mtu anaposimama kumwomba Mola wake alie, na ikiwa hawezi kulia ajifanyishe. Kwa hivyo hata riaa hakuna.